Yeah.
Roma, mimi kuna kitu naomba unisaidie. Ni rahisi kiasi hicho kuishi mbali na mtu ambaye umemzoea ghafla? Kwa sababu watu wanaulizana Roma na Mama Ivan vipi jamani?
Dan dan dan.
Kuna mambo ambayo yanaendelea sisi labda hatuyajui, kwa sababu mapenzi tu ya mbali Tanga Muheza yanavunjika. Nyie sasa ni kupanda ndege mabara na mabara, watu kuvuka mpaka kukutana. Nataka utuambie, ama kuna upande mchungu tusiofahamu familia, unaweza ukashare na sisi?
Kwanza nimeshtuka umesema mtu uliyemzoea ghafla. Nimemzoea ghafla vipi yani?
Yaani mtu umemzoea alafu ghafla umeondoka.
Si mlikutana?
Yes.
Ah, unamaanisha kuondoka ghafla. Nijue umemzoea ghafla ni tulikutana naye ghafla. Ah, yeah, of course kuna ugumu kukaa na mbali na mtu ambaye unampenda na sio huyo tu. Nitakupa mfano. Stamina tu ni mchizi lakini anasema blaza nimekumisi Stamina.
Yeah.
Au mashabiki wenyewe wanaimba, Abiudi anasema tumekumisi Roma. Sasa kama Abiudi amenimisi, Ivan itakuwaje au mama Ivan itakuwaje?
Yeah. Noma sana.
Umeelewa hilo kwa hiyo hiyo obvious iko hivyo, lakini kuna vitu tu hatutakagi kushare. Inawezekana mama Ivan anaibukaga huku vizuri sana lakini anakuwa tu apost.
Okay.
Sijui nimejibu swali lako Lesa.
Ah, safi, unyama tu blaza, mimi nitafanyaje? Safi. So Roma, baada ya hapa nini kinafuata? Tarajie ngoma baada ya miaka tena ama ni vipi? Kuna wengine waka raise concern kwamba jamani, Roma anaishije huko, kuna shughuli gani ambayo anafanya? Kwa sababu kuna kipindi kama tukirecall, ulikuwa haujapata kibali cha kufanya kazi ya muziki, ulituambia USA. Kwa sasa vipi? Unapiga show za bongo huko ama kukoje?
No, mimi sijafanya show yoyote na nilikataa, niliacha kabisa kufanya. Sijawahi kufanya show. Mara yangu ya mwisho kushika mic naimba. Fika nitakumbuka tena. Miaka mitatu, minne mitatu nadhani. Mara yangu ya mwisho kushika mic ilikuwa Septemba 2019. Sijawahi kushika mic hivi naimbia hata watu 10, haya nao sijaacha, na nimeifanya kusudi na naitaka iwe hivyo. Lakini mimi sikuwa kimya kwa miaka miwili na nusu kutokutoa nyimbo. Na rekodi, nina home studio na rekodi, ndio maana unaona hizo collab zinafanyika. Nafanya kazi na wasanii wengi, producers wengi wa Bongo na huku. Na swali lako zuri kwa sababu ndio ilikuwa lazima niseme. Mimi nimekuwa kimya kwa sababu nilikuwa naandaa albamu. Albamu yangu inakuja very soon, muda wote kuanzia tunavyoongea. Albamu yangu inaitwa Nipeni Maua Yangu. Na hiyo nyimbo iliyotoka ndio nyimbo iliyobeba jina la albamu.
Album.
Ndani ya albamu title ni Nipeni Maua Yangu. Nimeshirikisha watu wangapi na miwa iko mingapi? Ndio kitu ambacho nitakuja nitakisema siku nyingine pale ambapo tunatangaza tarehe kwamba ni lini tunaitoa. Na kwa hiyo kikubwa ndio hicho, watu waelewe, fans wa Roma, album ya Roma inakuja Nipeni Maua Yangu. Na baada ya hapo nadhani zitafuata project za Rostam. Lesa, cha mwisho ni hicho ulichosema, tunaishije? Watu wanajua, watu wanaamini kipato unakipata kwa show. Sio kweli. Si tunapata, tunauza digital kila siku. Platform nyingi. Vile tunavyowaambia mshare YouTube, subscribe kwenye Maboom Play nini, kila baada ya miezi mitatu unatumiwa invoice.
Maokoto.
Maokoto yapo, unakutana nazo. Utakuta Roma umekaa kimya hujatoa wimbo, lakini dola 1500, 2000 hizi ukosi kosi. Sasa hizo ukizichukua unaishi vizuri, unapunguza matumizi.